Wanasema likulli masnu'un masnu'un liajri gharbi sani'ihi, kila chenye kutengenezwa ni chenye kutengenezwa kwa ajili ya lengo la mtengenezaji. Ametengeneza chupa ya maji kwa ajili ya kutunzia maji na kuna mtengenezaji wake. Sawa eh? Ametengeneza buku kwa ajili, mtengenezaji ametengeneza kwa ajili ya lengo la hilo alilotengenezea, kwa ajili ya kutengeneza kutunza nini? Kumbukumbu. Ametengeneza mwanadamu simu kwa ajili ya mawasiliano, hakutengeneza kwa ajili ya kuweka nini? Kuweka ubwabwa watu wakawa wanakula. Sawa eh? Kuna malengo kwa kila kitu mtu ametengeneza, kina malengo, meza, kitu, sawa eh? Kama ametengeneza kila kitu kilichotengenezwa kina malengo na kuna mtengenezaji wake. Sawa eh? Na nchi iliyotengenezwa ndio tunaona made in China, made in Turuki, sawa eh? Made in Tanzania, made in Kenya. Kuna watengenezaji wake kwa kila kitu. Walikulli makhluqun makhluqun liajli ghardi khaliqihi, na kila chenye kuumbwa kimeumbwa kwa ajili ya lengo la muumbaji, kwa maana kuna muumbaji wa kila alichokiumba. Katika viumbe ni binadamu. Umeumbwa, kuna aliyekuumba na ana malengo. Huyo aliyekuumba kwa lengo lake la kukuumba ana malengo. Tuko pamoja? Aliyekuumba ana malengo, na malengo ameyataja Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa wapate kuniabudu. Hayo ndio malengo. Unanielewa sio? Hayo ndio malengo. Kwa hiyo illa alladhina amanu, isipokuwa wale waliomwamini Allah. Njia za kumwamini Allah ziko nyingi. Miongoni mwa njia fupi ambayo haitumii hata kwenda darasani ni akili. Wewe umeumbwa na yule yupo aliyekuumba, na yule aliyekuumba ana malengo. Lengo lake wewe umwabudu, hana lengo jingine, hana lengo jingine. Na wala usiwe kwamba mimi nimeumbwa ili nile, nikishakula niende chooni, nikishatoka chooni nile, kwisha. Imam Shafi anasema wanadamu wameumbwa kwa kazi ya kusafiri safiri. Tutaendelea kusafiri safiri, unasafiri unarudi mpaka unakufa. Kazi yenyewe ni hiyo. Sawa eh? Ah, bwana unajipanga panga, unajipanga nini? Nataka nisafiri niende Dar es Salaam. Alafu ukishafika Dar es Salaam tena unatafuta nauli nyingine, unarudi tena Shinyanga. Sio eh? Sasa ndio kazi yenyewe ni hiyo, kusafiri, kula mpaka unakufa. Ndio kazi yenyewe moja hiyo. Sasa sisi kama tumemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunatakiwa tufanye matendo yetu, tusiwe miongoni mwa wale waliopata nini? Hasara. Illa alladhina amanu, kama ilivyotaja katika hii aya Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anataja imebeba mambo manne. Jambo la kwanza hilo, al-imanu billah, kumwamini Allah. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara, enyi ambao kwamba mliomwamini Allah, jiokoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu kutokana na moto, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Ujumbe huu tumepewa waumini, ni special, sawa eh? Ni zawadi kwetu. Hii ni zawadi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa, kujua ya kwamba sisi huko mbele tunakokwenda kama hatukuwa waumini ni moto, kuni zake ni watu na mawe.
Na ndio wale wenye hasara. Sasa siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuhusiana huu moto kwa uchache, alisikia sauti ya wajaba ya kitu mlindimo, sauti mzito, akiwa na maswahaba zake, akawauliza, atadruna ma hadha, hivi mnajua iko nini? Maana watu walisikia ilikuwa na mficho, yaani kama bomu likinilima, kila mtu atajua kwamba kuna mungurumo. Akawauliza, hivi mnajua hicho ni nini? Akasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio ambao wanafahamu. Mtume akasema, hilo ni jiwe limetupiwa katika moto wa Jahannam toka miaka 40 iliyopita na sasa limefika sehemu yake. Dalili ya kwamba mtu mwenye kupata hasara huyu aliyotajwa katika sura hii, sawa? Innal insana la fi khusr, sawa? Huyu mwenye kupata hasara atakapotupiwa katika moto wa Jahannam atakaa hewani kabla hajafika sehemu husika miaka mingapi? Miaka 40. Hajafika sehemu husika. Unaelea elea tu kwa angani tu miaka 40. Wengine bado hawajakanyaga miaka 40 hapa ya kuzaliwa, sio? Toka umezaliwa mpaka leo hujafika. Yani tuchukulie ndio umezaliwa ndio kama ndio mtu ametupiwa katika moto wa Jahannam. Toka amezaliwa hadi leo hajafikisha miaka 40, kwa maana kwamba hajafikisha hata kwenye nini? Hajafika kwenye makaa yenyewe. Yuko hewani tu, ule mbaniko mbaniko, bado hajafika sehemu. Sio nimeeleka eh? Katika hadithi nyingine, kwa wale wenye hasara, kasema yu'ta bin nar laha 70,000 zimam, utaletwa moto wa Jahannam ukiwa na kamba 70,000. Maa kulli zimam 70,000 malakan yajurrunaha, kila kamba moja itakuwa na malaika 70,000 wanaukokota ule moto. Umeelewa? Kwa watu wale wenye kupata hasara. Kwa tuweni katika watu wenye kumwamini Allah, turudi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, na wakatenda matendo mazuri. Matendo mazuri ni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaridhia. Matendo mazuri ni yale ambayo yamefundishwa na kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Kuna watu wanahisi kwamba matendo mazuri ni yale ambayo wamezoea wao na wazee wao, matendo ya kibidaa. Matendo mazuri yako mengi. Miongoni mwa matendo hayo mazuri ni swala. Swala ni tendo zuri. Ukikosa swala umefeli, kufeli kukubwa. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema ni ajabu juu ya jambo la tariku sala, kichinjwa chake hakikubaliki, ikakubalika cha kafiri, ikakubalika kichinjwa cha jioni, sawa, Petro, sawa, si nani kafiri, kichinjwa chake kikakubalika, ikashindwa kukubalika cha Abdalla ambaye aswali. Katika matendo mazuri ni kutoa zaka ya mali, ambalo ni jambo zito. Mali hutolewa robo ya 10. Una mali, zaka yako kwa mwaka inatolewa robo ya nini? Ya 10. Mali yako weka mapande 10, katika mapande hayo 10 chukua pande lako moja, alafu lile pande moja gawa mara 4 ndio utoe. Ukiwa na milioni 10 unatoa milioni 2.5.
Hivyo nadhani kama TRA kodi yake ni shilingi ngapi kwenye milioni 10? Leo umeuza kiberiti ngwa ndio 250,000 kwa TRA. Kwa zaka ndio nimetaja milioni 10 250,000 mfano wake. Nimegusia kwamba hebu jiulize kwa mfano kama ni TRA. Ukiuza kiberiti, ukiuza nini, unakwangua. Mpaka mwaka milioni 10 yako amekwangua milioni laki ngapi? Ni pesa nyingi ujue. Sawa eh? Ni pesa nyingi. Kiberiti hicho wakati kimetengenezwa, aliyetengeneza ametolea TRA. Sawa eh? Kiberiti hicho alionunua kutoka kwenye kiwanda na yeye ametoa nini? Ametoa kodi TRA. Wewe ulienda kununua kutoka kwa, umetoka Shinyanga umeenda kwa tajiri aliyenunua kiwandani, ukienda unatoa. Wewe uliotoka nyumbani kwako umeenda kununua kile kiberiti na unafanya nini? Unatoa. Hivi mpaka milioni 10 hizo ukipiga hesabu haizidi 250,000. Mtoaji yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala alimjalia katika matendo mazuri ni kutoa zaka. Zaka inatunza mali, sehemu ndogo sana katika mali yako. Kufunga katika matendo mazuri, kuhiji katika matendo mazuri. Wapo katika watu wamefikia wakati wa kwenda kuhiji lakini hawaendi. Kichungulia hela milioni 15, 16 anarudisha mfukoni. Lakini hata akatoa hizo milioni 16, 20, hakuna anachodhurika katika mali yake na ataziacha. Tufanyeni matendo mazuri, funga, kusaidia maskini, kujenga markazi. Markazi zetu hizi, jengo kama hili la msikiti halina chumba. Jengo la msikiti halina nini? Halina chumba, lipo tu, ni pembe tu nne limekwisha. Lakini hili sasa twende tujenge, uone. Tujenge nini? Msikiti, rangi tu tutapata shida. Hali ngumu. Ndoo shilingi ngapi? 150,000. Hiyo ndio ndoo nzuri, ya rangi nzuri. Jambo la tatu katika hii sura ikataja watawasau bilhaq, wakahusiana kufanya mambo ya haki. Ad-dinu nasiha, dini nini? Kunasihiana. Dini ni kupeana nasaha. Ukimwona nduguyo hayuko sawa, usimwache anaangamia, mpe nasaha, mwite kando, muelimishe. Bwana, kuna 1 2 3 4 lipo kwako. Na wewe ukipewa nasaha shukuru. Wakati mwingine kunakuwa na wakati mnatupa tunaozungumza wakati mgumu. Umeona jambo ukalisema, kuna 1 2 3, mtu anakasirika, umenisema. Kwa nini usiniite? Kwani lazima nikuite? Wenda ukuwa nalo wewe. Mimi nimemwona nalo jambo hilo mtu mwingine tena nje ya msikiti wetu, kumbe na wewe unalo. Mshukuru Allah kwa kupewa nini? Nasaha. Wamelaaniwa wale ambao waliopita kabla yetu katika Bani Israeli kupitia ulimi wa Daud na Isa ibn Maryam. Kwa jambo gani? Kwa uasi wao, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kwa lile ambalo walipokuwa wana maasi na wakawa wanachukua mipaka, yani yale maasi yao Hawakuwa wanafanya sasa kwa njia ya siri, ni maasi. Najua kuna utofauti wa maasi kufanya alana na siri, ni yale yale maasi, sawa eh? Lile lile asi, kosa lile lile lile, ukilifanya kwa wazi na ukilifanya kwa siri lina utofauti katika ubaya wake. Na wao walikuwa wakatazani mambo mabaya walikuwa wanafanya. Sasa na sisi tusiwe hivyo, tuhusiane. Hii sura imetufundisha tuwe ni watu ambao tunahusiana mambo ya haki sisi kwa sisi, tunafundishana, tunaelekezana lile na lile. Na mwalimu akikuelekeza jambo basi libebe. Jambo la mwisho ambalo limebebwa na hii sura pale aliposema watawasau bisabr, wakahusiana kusubiri, kusubiri. Subira ni kitu muhimu. Subira ni kitu muhimu. Tuwe na subira. Baadhi ya watu wanafahamu subira umuhimu wake, na wengine wamechukua subira ni kitu cha kubandika kwenye magari tu, lakini wenyewe wala wana subira. Unaweza kuchukua mtu haya mara nyingi au mwenzako kama mjaona, inna Allaha ma'as sabirin, ipo kwenye gari eh? Kama ni basi inna Allaha ma'as sabirin. Sasa weka kwenye gari alafu mwambie bwana nauli yako utaenda kuchukua wapi? Mwisho wa safari za takushusha. Lakini nyuma kuna nini? Inna Allaha ma'as sabirin. Tusiwe hivyo. Sawa eh? Tusiwe hivyo. Tuwe ni watu wa subira kweli. Fasbiru wasabaru. Sawa eh? Allah anasema kuweni na subira na muwashinde makafiri kusubiri. Tuwe na subira na tuwashinde makafiri kufanya nini? Kusubiri. Sio kama makafiri hawana subira. Wana subira. Sisi tunatakiwa tuwashinde makafiri kusubiri. Kuna wakati tunazungumza, tunasema hichi ni cha ukafiri, hichi kadha, makafiri wana jambo kadha, wana kadha. Wafikiri haiwaumi. Wanaumia ujue eh? Lakini wana nini? Wanasubiri. Sawa eh? Sasa sisi ile subira tunatakiwa tuibebe zaidi ya subira yao. Watawasaw bilhaq watawasaw bisabr. Aya hii, sura hii kwa ujumla wake ukiangalia ni kama vile inatuambia tusome. Sawa eh? Inatuambia tusome. Haya yaliyotajwa humu yote yanahitaji elimu. Wewe chunguze tu hii aya, utagundua hilo kwamba ujumla wa aya hii, aya hizi zote inatufundisha sisi tusome, tuwe na ilmu. Bila ilmu hatuwezi kujua umuhimu wa nini wa wakati. Bila ya ilmu hatuwezi kujua imani ni nini. Hivi unakuwaje wewe muumini bila ya kuwa na ilmu? Au utakuwa maamuma eh? Tena maamuma wenyewe sio wa kisalafi, sio? Maamuma hao sisi ni maamuma wao. Sawa eh? Hatuutaki umaamuma wa mtu asiyosoma humu. Tunatakiwa watu tusome. Elimu ni muhimu. Ili uwe muumini wa sawa lazima usome. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema elimu ni faradhi juu ya kila Muislamu, awe wa kiume au wa kike. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, mwenye kupita njia Njia hiyo lengo lake kubwa ni kutafuta ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia yeye wepesi njia ya kuelekea peponi. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Yoyote anayemtakia Allah mtu huyo awe ni mtu wa kheri, awe ni mtu wa pepo, anampa ilmu, anampa ufahamu wa kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Ukijiona wewe kwako kuna uzito wa kusoma, hebu jipekue mara mbili mbili na jijue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala bado unatakiwa umuombe akupe wewe njia ya kupenda kusoma. Muda wa kusoma, watu wanasoma, wewe unaweza ukatoka nje, umesukumwa, yani ushatolewa msikitini, unakuchezea simu, WhatsApp, Facebook, wewe ni peruzi, unachangia tu kwenye magrupu, unachangia tu. Ilmu ni kitu muhimu Waislamu. Jambo la kwanza kwa mu'min ni kusoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam aya zake za mwanzo nini? Zilitaja nini? Ilmu. Aya 5 anapewa wahi, jambo la kwanza ilmu. Iqra, katika suratul Alaq, soma mpaka aya 5 zilipokamilika. Aya 5 tena zilizokuja zilitaja nini? Ilmu. Elimu jamani muhimu. Huwezi kuwa muumini bila ya kusoma. Kwa hii sura ni kama inatuambia huwezi kujua thamani ya wakati bila ya kusoma. Huwezi kujua thamani ya imani, huwezi kuwa na imani bila ya kusoma. Hawezi kuwa muumini mtu kama hajasoma. Huwezi kujijua kwamba wewe umepata hasara mpaka usome. Kama hujasoma utaona kama unapatia hivi. Na ndio watu wa bid'a wengi wanaishi wao wanapatia. Bwana, maulidi hayafai. Hao wampendi mtume. Nimekuelekeza maulidi hayafai ndugu yangu, tutembele viboko. Maulidi yana hili yana lile. Hebu soma mlango kadhaa uone aliomo humo katika barazanji. Nani ameanzisha maulidi? Fundisha wala kuelewa. Maulidi yameanzishwa mwaka ngapi? Maana watu hupata hasara. Maulidi yameanzishwa miaka 400 baada ya kufa Mtume. Miaka 400. Maulidi yameanzishwa miaka 400. Alianzisha unamjua? Naye alikuwa maulidi aina ngapi? Acha maulidi, hawa mpendi Mtume. Kwa tuwe waumini wenye kusoma, tusiwe watu wenye hasara kama watu wengine. Lakini utamuhusia vipi ndugu yako jambo la haki? Huna ilmu. Utamuhusia vipi? Una ubavu huo? Yaani utaniambia nini wewe kama huna ilmu? Una jambo gani la kuniambia? Lazima uwe na ilmu ndio tuweze kuhusiana wenyewe kwa wenyewe, ndio utajua, utakuwa na macho. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani. Sema hii njia yangu nalingania kwa Allah ala basira, kwa elimu, sio kutembea na mtungi wa gesi wapi kichwani. Sasa watu wa tablighi wote wanaompata maendeleo wanatembea na mitungi ya gesi, itawalipukia siku yao. Unaotikiza tikiza mtungi wa gesi unauchezea, siku yake utagairi. Tuwe na ilmu ndio tutahusiana mambo ya haki. Watawaswa bisabr. Huwezi kumuhusia ndugu yako jambo la subira kama una ilmu. Au unaweza ukasubiri kwa kitu cha kipumbavu kabisa kisichohitaji wakati huo nini? Subira. Umeeleweka?
Hey, kuna vitu vingine havihitaji subira. Kwa una ilmu utakuwa navyo subira navyo wakati huo. Subira ni kitu muhimu. Ali ibn Abi Talib alielekeza mambo matano. Mambo mangapi? Matano. Akasema falau shaddadtum ilaiha almataya hatta tumbuha lam tadhfaru bimithliha. Kama mkifunga safari kuyatafuta mambo hayo matano hamtoweza kuyapata mambo hayo matano mfano wake. Katika mambo ambayo ameyataja ndani, mtu asitarajie isipokuwa kwa Mola wake, na wala asiogope isipokuwa dhambi zake, na wala asione haya mtu kama ajui chochote katika ilmu kujifundisha. Jambo la tatu, sio? Jambo la nne akasema, na akiulizwa jambo asilolijua aseme mimi sijui. Jambo la tano akasema, ala wa innal khamisata sabr. Ndio kulikuwa kusudia eh? Ala wa innal khamisata sabr. Tambueni ya kwamba jambo la tano la mwisho ni subra. Fa inna sabr min al-iman, kwa sababu subra ni katika nini? Iman. Fa inna sabra bimanzilati ar-ra's min al-jasad, kwa sababu subra ni sehemu ya kichwa katika kiwiliwili. Man la sabra lahu la imana lahu, asio na subra hana imani. Kama la ra'sa lahu la jasada lahu, kama vile ilivyokuwa mtu asio na kichwa hana kiwiliwili. Kama wenzangu mmewahi kumuona, basi nielezeni, tumezaliwa karibuni karibuni, kwamba amewahi kutokea binadamu hana kichwa. Mmewahi kusikia hiyo? Binadamu hana kichwa. Na vile vile mu'min asio na subra, hakuna mu'min. Utamkuta muumini mwingine anakuambia mimi sina subra hata kidogo, sina subra. Hapo sasa ataka amchane chane mwalimu wake. Sawa eh? Mimi nitamwambia ukweli, sina subra hata kidogo. Hasa kipindi kile cha uanswari, mnoko utakuta amekaa kwa kule, ukisikia kidole pap, ukiruhusu tu kile kidole, unasemaje? Atakuzungumza mambo ya kumsema mwalimu wake. Watu wa manswari hao wanayaweza. Sawa eh? Yamekufa katika usalafi. Subira ni muhimu. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab katika kitabu chake Usulu Thalatha ametaja swala subira. Aliposema al-ilm, al-amal, ad-da'wa, akasemaje? As-sabr 'ala al-adha fi, kuwa na subira juu ya adha. Tuweni na subira, hasa madai wawe na subira juu ya adha ya dawa. Hakuna dawa bila ya nini? Maudhi. Dawa bila ya maudhi haipo. Tena wengine wanaokuudhi ni watu ndani ya swafu safi kabisa. Mbona naamini kabisa huyu kilemba kimekaa vizuri, ndio huyo huyo anaanza na kutibua huyo huyo. Subira ni muhimu, ni kitu ambacho tunatakiwa tujipambe nacho. Usipokuwa na subira huna imani. Ni kama vile mtu ambaye mwenye kiwiliwili akakosa kichwa. Sasa nisipoteze muda mwingi, nisimame katika maelezo yangu haya machache juu ya hii Suratul Asr. Natosha, na pale ambapo nimekosea basi Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe, na kama nimemkosea binadamu basi naomba wewe binadamu waweze kunisamehe katika yale ambayo mimi nimeyakosea kwake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad وآله وصحبه وسلم، وبعد. فجزا الله خيرا شيخنا وأستاذنا الشيخ أبا نصيبة حفظه الله تعالى بما سمعنا منه، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذه الكلمات في ميزان حسناته يوم القيامة، كما نسأله جل وعلا أن يطيل عمره على العبادة والطاعة. Hadhara wetu itaishia hapa, na insha Allah taala ratiba zetu zitaendelea kesho za masomo baada alfajiri insha Allah taala tutaendelea na darsa ya fiqh kesho insha Allah taala. Mwalimu atakuwa safarini kuweza kurejea nyumbani insha Allah taala. Kwa hivyo muhimu katika haya ambayo wametuachia walimu zetu kwa hizi siku mbili, kuyafanyia kazi, kuyashika na kuyafanyia kazi, kadhalika kuwafikishia ndugu zetu wengine ambao hawakuhudhuria katika mihadhara zetu hizi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe madhambi yetu na wasamehe ndugu zetu waliotangulia katika haki, na atuongozee vizazi vyetu na atuongoze sisi katika haki mpaka pale tutakapokufa na kukutana naye Allah subhanahu wa ta'ala.